I want to announce today the DCP takeover of the Nairobi City. DCP ndio itavuma Nairobi. And the competition in Nairobi is between DCP, Wiper and Leader. Luckily, we are on the same side, all of us. Kwa hivyo tutakubaliana hapa na pale. Mambo ya Ruto na ODM ile ya Oburu, Nairobi kwisha. Katika MCAs, DCP is sure out of 85 wards, we shall get 62 wards. Na hii zingine iko juu tutapigana. Kwa hivyo leo ni kutangaza ya kwamba Jubilee yote imekuja, UDA imekwisha, ile ODM ya Oburu imekwisha. Sasa Kalonzo ni ndugu yako, hatuwezi pigana sana. Hii leader ya Sifuna is my younger brother, hatuwezi pigana sana. Sasa hii itakuwa tamu sana, si itakuwa tamu? Si ni makuzo? Si itakuwa ni mambo ya familia? Na si familia anaweza ingia nyumba wajifungie wakubaliane mbili tatu. So Nairobi, we have no contest. Nairobi belongs to the United Opposition. DCP, Wiper and Linda Mwananchi. UDA is not a factor. ODM ya Oburu is not a factor. So siasa ya Nairobi ni tamu sana, si ndio? So ni makuzo hapo watapigana kidogo kidogo, na makuzo wataelewa. Makuzo wapendane wasipendane, makuzo wakae pamoja wasikae pamoja. The family will prevail. Nikimalizia Nairobi niseme, unajua huyu Kasongo nimesukuma yeye analia kama panya imeshikwa na mtego. I am actually now setting the agenda for William Ruto. Juzi nilikuwa Narok pahali Narok East, amekimbia hapo leo. Nikaenda Emurua Dikirr, kesho anaenda huko. Hii mtu nimemrudisha nyumbani. I've confined William Ruto back home. He is struggling at home. Nimeenda hapo nimeongea na Wakipsigis wote wameingia DCP. Anakimbia huko kesho. Mimi nikwambie naye Soprano nimeconfine yeye Tharaka. Si ndio? Mimi nataka ni confine William Ruto kwa Wakalenjin, naye Soprano ni contain yeye kwa one constituency inaitwa Tharaka. The rest of Kenya yote tutafunga. Sasa wewe Kasongo ukienda Emurua Dikirr, because nilikuwa hapo, hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima. Hawa Kipsigis wanalia hata kuliko watu wengine Kenya. Wewe unaenda hapo kesho, wacha nikuulize swali Kasongo. Ulikuwa hapo tarehe 6 mwezi wa 3 mazishi ya marehemu Johana Ng'eno. Ukaahidi watu ya Emurua Dikirr ya kwamba watu 12,000 wale waliondolewa Mau Forest utaweka pesa kwa budget uwapatie. Ukienda hapo kesho vile haiko kwa budget, utawadanganya namna gani? Wewe umeenda nyumbani kudanganya watu ya nyumbani. Ulisema 12,000 people utaweka pesa kwa budget. Video iko hapo. Sasa unaenda huko kesho, nimeangalia budget, hii pesa hukuweka, utawaambia nini? William Ruto ulienda hapo ukadanganya hawa ya kwamba eka 5,000 ya ile shamba ya marehemu Cheluget utaweka pesa uwanunulie. Ukasema umeongea na familia, hii pesa hapana iko kwa budget. Ukienda hapo kesho utawadanganya namna gani? Ulienda hapo Kasongo the same day ukasema 1500 acres ya Angata Barikoi land ambaye wewe mwenyewe umenyakua, ukasema utawanunulia hiyo shamba. Hiyo shamba bado nunua, na hata kama utanunua, utanunua kutoka kwa wewe mwenyewe, kwa sababu wewe ndio umenyakua hii shamba. Sasa ukienda Dikirr kesho utaenda kudanganya hii watu nini? Ulisema siku hiyo ya kwamba utaweka milioni 750 million katika Masai Mara University, uweke college, constituent college hapo Dikirr. Ukasema utaweka hii pesa kwa budget, nimeangalia hakuna. Utaenda na uongo gani ukienda Emurua Dikirr kesho?
Ukasema ya kwamba ukiwa hapo ukasema artist utawapatia 20 million. Sasa hiyo 20 million ubebe kesho uwapatie, kwa sababu bado tangu uliwadanganya. Ukasema ati Ministry of Housing Shauri Moyo Estate utaweka ati jina ya Johana Ng'eno, mpaka saa hii hujaweka. Ukasema ati utasaidiana milioni 2 kwa hiyo familia. Nilienda hapo nikakuta mama ni mgonjwa, nikakuta stima yake imekatwa. Ulimdanganya huyu mama ya Johana Ng'eno. Nikakuta mtoto yake ni mgonjwa, iko bili ya 1.8 million. The following day, kwa bahati mbaya ameaga dunia. Nimetuma watu kulipa bill, umetuma governor alipe kabla sijafika, na amelipa na amefanya mzuri. Kwa nini ulingoja mpaka nifike Emurua Dikirr ndio usaidie hii familia ya Johana Ng'eno? Kasongo ni muongo, si muongo? Sasa watu ya Emurua Dikirr, naomba nyinyi mjazane kwa hiyo kiwanja, mkuje msikize uongo na muulize hii maswali vile mliniambia siku nilikuwa huko, mmechoka na uongo, muende hapo. Lakini huyu Kasongo, nakimbia Amerika kidogo, nikirudi nitakimbia Bomet, nikimbie Kericho, nikimbie Nandi, ndio anifuate nyuma, hiyo watu wapate maendeleo kidogo. Na niambie watu ya North and South Rift, sasa mumejua dawa ni gani? Ni kuingia DCP, kukaribisha Riggy G, alafu Kasongo atafanyia nyinyi maendeleo. Mimi nimetoka hapo Friday, Kasongo hapo kesho. I was there on Friday, he is there tomorrow. Kwa hivyo hii Wakalenjin wajue hiyo ndio dawa. Huyu Kasongo hawezi fanyia watu kazi ambaye hawapingi eh. Kwa hivyo nyinyi Wakalenjin mkitaka maendeleo, kwa sababu hamuna chochote, muingie kwa DCP. In the remaining one year atafanyia nyinyi 1 2, alafu mkubaliane na sisi after 1 2 akuwe one term, kwa sababu akirudi hakuna kitu atafanya. Kwa hivyo mimi nataka niseme watu ya Nairobi, asanteni sana kwa kumleta huyu mheshimiwa, tumemkaribisha. Wale watu ya Jubilee tumekaribisha nyinyi. Tunataka tujenge chama ikuwe na nguvu. Iko maneno ya IEBC ambaye kuna system inataka inunuliwe from South Korea. I'm waiting for a few details because mimi naambianga Wakenya ukweli. So tomorrow kabla niondoke kwenda Amerikani, I'll call the media ndio nieleze Wakenya what is happening in IEBC. I'm just waiting for two small confirmations. I have everything, but I need one to confirm because I must be truthful to the people of Kenya. Ndio niweze kuambia Wakenya vile maneno inakaa. Nairobi hoi! Sasa hapo Kamukunji munasemaje? Ati munasemaje? Kamukunji munasemaje? Wacha nione watu ya one term, one term, one term. Sasa nyinyi, si nyinyi ni wafuasi wa Yusuf? Mkitaka kumsaidia ni mfanye kazi kuanzia leo mpaka nomination, si ndio? Nomination ya mwaka ujao mwezi ya 3. Kwa hivyo nyinyi mkiwa watu yake, msaidie, mfanyie kazi ndio aweze kupita kwa nomination. Yeye akishapita kwa nomination atakuwa mtu yangu, na kazi ingine mimi nitafanya, na mnajua mimi nitafanya, si ndio watu wetu? Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you very much. Msalimiane, asanteni sana.
Kwa hivyo asanteni sana, tutasimama kwa wimbo wa taifa alafu tufungiwe kwa maombi.